Nguvu ya kuumba. Mwambie mwenzio nguvu ya kuumba. Leo tunaingia kipengele cha pili katika kanuni ya nguvu ya kuumba. Kanuni ya kwanza tuliiona jana ni kwamba lazima ufanye nini? Ujiungamanishe na baba yako wa kiroho. Kanuni ya pili tunaingia leo ni kanuni inayosema kana kwamba ni lazima ujue kutamka. Sema baya. Ujue kutamka. Kabla tujaendelea mbele, tunasimamia kwenye neno la Mungu, ambaye wewe ni siku yako ya kwanza leo kutusikia kwenye mtandao, kutusikia kwa njia za media au tunaonana uso kwa uso, popote pale ulipo, iwe ndani ya nchi hii, nchi ya Tanzania, iwe mkoa wa Dar es Salaam au mikoa mingine ndani ya nchi hii, uwe ndani ya East Africa, uwe ndani ya Afrika au uwe nje ya mipaka ya Afrika, duniani kote, Amerika, Ulaya, vile tunavyoonana Uarabuni na India, kama ndio tunaanza leo kuonana kwa somo letu la nguvu ya kuumba, utambue kwamba tunasimamia maneno ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5, ndoto ya kwanza, alafu ipo ndoto ya pili mstari wa 9, na leo tunaingia mstari ule wa 15. Sema amen. Na hii yote imesimamia kwenye familia ya Yakobo na watoto wake. Lakini tumemchagua Yusufu kwa sababu kanuni za kuumba inaonyesha Yusufu alikuwa nazo zote mbili. Sema amen. Na zinajionyesha wazi, ndio maana tumeng'ang'ania hapo. Sema nguvu ya kuumba. Introduction inasema nguvu ya kuumba ipo kwa mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili, yani ameokoka, halafu akajazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, huyo mtu tayari amepewa mamlaka ya nguvu ya kuumba. Lakini lazima apitie kwenye kanuni ambazo tunazifundisha. Namba moja ni kujiungamanisha, sema amen, na baba yako wa kiroho. Mungu anafanya kazi kwa mpango. Huyo unayemuona mwanadamu ana baraka yako. Mungu amemuweka ili kumwakilisha mbele zako. Sema amen. Jana tulisema ni wakili wa maisha yako, ndio mtetezi wa maisha yako. Unapotoka Yesu ambaye ndio wakili wa ulimwengu, ngazi ya tatu unamkuta kuhani. Sema amen. Ambaye ndiye anawakilisha, anabeba matatizo yako, anabeba shida zako na tabu, anapeleka kwa Mungu aliye hai. Anaamuru vitu vinavyokuwinda visikuwinde tena. Kuna mambo mengi unaweza ukaombea mwenyewe, lakini kuna ngazi ya mambo ambayo huwezi ukayaombea wewe, Mpaka baba yako wa kiroho ayafungulie mlango. Sema amen. Mwangalie mwenzio, mwambie nguvu ya kuumba. Kanuni ya pili ni kutamka. Tulimuona Yusufu anatamka. Sema amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Anatamka. Na ukisoma ile mistari yote miwili, ule wa 5 mpaka ule wa 8, alafu ukianza ule wa 9 mpaka pale mbele, unamuona Yusufu anaota ndoto. Na nilikuambia ndoto ni ulimwengu wa roho. Sema amen. Hata kama umeota kwa sababu ya kazi zako nyingi mchana, lakini zile ndoto haziji ulimwengu wa mwili, ni ndoto ziko ulimwengu wa nini? Ule ndio prime master. Vitu vyote ukitaka kuishi vizuri lazima uwe mshindi ulimwengu wa roho. Lazima uwe na uwezo na uelewa mkubwa na elimu inayojitosheleza ya ulimwengu wa roho. Vinginevyo utahangaika sana. Sema amen. Usipende tu kukemewa pepo, kuombewa, penda kufundishwa ujue, sema amen, masuala yanayohusu ulimwengu wa roho, kwa sababu yatakulinda hata kama Mwansasu sipo, yatakulinda. Mwansasu sijui yuko wapi kwenye kazi ya Mungu, wewe yatakulinda. Sema amen. Umelala peke yako usiku, unaota vitu vya ajabu, giza imekuja, yatakulinda. Sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Watoto wa Bwana sema amen. Utakuwa kazini unakutana na watu washirikina, yatakulinda. Utakuwa kwenye biashara unakutana na watu wanaotumia majini, haya mambo yatakulinda. Utawaambia pamoja na makata yenu, subiani yenu, anzula yenu, sijui nini yenu, majini ya jalalani, majini sijui yanayochukua hela, iwe chuma ulete, wewe katikati yao yatakulinda. Wao ndio watageuka kusema huyu ni mchawi, lakini kumbe yanakulinda yale mambo ya ulimwengu wa roho. Sema nguvu ya kuumba. Sema amina, watu wa Jehova. Anatamka kitu cha rohoni, amekiona rohoni, lakini ili kiumbike lazima akitamke. Ameota ulimwengu wa roho, lakini ili kitimizwe kiwe kama vile ambavyo amekiona rohoni, lazima ainuke ulimwengu wa damu na nyama, akitamke kile alichokiona ulimwengu wa roho. Kikiwa ni kibaya anakikataa, kikiwa ni chema anakiambia iwe hivyo. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Kwa hiyo huyu Yusufu cha kwanza alijiungamanisha na baba yake, akajulikana kwenye madhabahu ya baba yake. Cha pili akawa na kanuni ya kutamka kile ambacho amekiona ulimwengu wa roho. Usipokitamka kinabaki kuwa ndani ya ulimwengu wa roho. Are we together, church? Sema amina, watu wa Jehova.